Miongoni mwa mambo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametutahadharisha tusiyafanye, hususan katika miezi hii mitakatifu, mwezi wa Dhulqaada, mwezi wa Dhulhijja, mwezi wa Muharram pamoja na mwezi wa Rajab, ni watu kudhulumu. Na haya ameyasema mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Al-Qur'an Al-Karim pale alipotuambia, fala tadhlimu fihinna anfusakum, musije mukadhulumu katika miezi hii, mukadhulumu nafsi zenu. Na dhulma imegawanyika sampuli tatu. Kuna dhulmu linsan linafsihi, kuna na dhulmu linsan lirabbihi, kuna na dhulmu linsan lighairihi minan nas. Dhulma ya aina ya kwanza ni mtu kujidhulumu yeye mwenyewe, na dhulma hii ni mtu pale anapoparaga maasia, pale anapoparaga madhambi, pale anapofanya maasia bila kujali. Mtu anapofanya madhambi, basi aelewe ya kwamba huwa amejidhulumu yeye mwenyewe, kwa sababu malipo ya madhambi yale yatamrejelea yeye mwenyewe. Ikiwa ni moto Jahannam, ataingia yeye kwa sababu ya kufanya madhambi kama yale. Kisha kuna dhulma ya aina ya pili, nayo ni dhulmu linsan lirabbihi, ni mtu kumdhulumu Mola wake. Na dhulma hii ni pale mwanadamu anapomshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kudai kuwa Mwenyezi Mungu anamshirika, akawa yeye hakutosheka na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mungu mmoja. Na hakuna dhulma ambayo kwamba ni kubwa kama dhulma ya kiaina namna hii. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, inna shirka la dhulmun adhim, hakika shirki ni dhulma iliyokuwa kubwa sana. Na dhulma ya aina ya tatu ni dhulmu linsan lighairihi minan nas, ni mtu kuwadhulumu watu, kuwadhulumu wenzake. Pia dhulma hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametutahadharisha tusiwe ni wenye kuikurubia, na kuonesha kuwa dhulma ni kitu kibaya sana. Utaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pamoja kuwa yeye ndiye aliumba dunia, ndiye aliyetuumba sisi, ndiye aliumba watu, majini, vitu, majabali, kila kitu, yeye ndiye anayeruzuku. Lakini pamoja na hayo utaona kuwa yeye si mwenye kudhulumu, bali jambo hili la kudhulumu ameliepusha kabisa na ufalme wake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika hadithi al-Qudusi, ya ibadi, enyi waja wangu, inni haramtu dhulma ala nafsi, hakika yangu mimi nimeiharamisha hii dhulma juu ya nafsi yangu, waja'altuhu bainakum muharrama, na nikaijalia hii dhulma baina yenu nyinyi ni haramu, fala tadhalamu, basi musidhulumiane. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia kuwa yeye hadhulumu, na akatutahadharisha sisi juu ya suala zima hili la kudhulumu, akatuambia musidhulumiane. Lakini la kushangaza ni kuwa kila kukicha sisi tunaendelea kudhulumiana. Majirani wanaendelea kuwadhulumu majirani wenzao, wafanyakazi wanaendelea kudhulumu wafanyikazi wenzao, matajiri wanawadhulumu wafanyikazi, wafanyikazi wakipata nafasi wanawadhulumu matajiri. Dhulma imekuwa ndiyo fashion kwetu sisi wanadamu. Leo utakuja kukuta mtu yuatembea barabarani, hajitundi, hajitambui, labda pengine amepoteza na akili kabisa. Ukiulizia kwa nini huyu bwana amefikia kwenye matatizo kama haya, utaambiwa kuwa amedhulumiwa. Kuna mtu ambaye kwamba labda aliona kuwa pengine huyu jamaa atapandishwa cheo au huyu jamaa atafanikiwa katika mambo fulani, basi eti hilo lilikuwa ni sababu la kwenda kwa mganga na kumdoga mtu kama yule. Leo kuna watu wamefungwa katika majela, ukiulizia sababu utakuta ya kuwa wamefungwa kupitia dhulma kutoka kwa wenzao. Wakuta familia yake inateseka, watoto wake wanateseka, wa familia yake inabeheneka, kisa na maana ni baba yao amefungwa kwa njia ya dhulma. Kwa hivyo ndugu zangu watazamaji, tujaribuni kuepuka dhulma, si tu katika miezi hii mitakatifu au katika mwezi huu wa Muharram, bali tuepukeni tendo hili la dhulma katika masiku yote, kwa sababu watu wamedhulumika katika dunia hii, watu wanateseka ndugu zangu. Kwa hivyo tuweni na huruma ili iwe ni sababu ya kuwatoa watu hawa katika mateso.